Now, ladies and gentlemen, karibu sana. This is Papa Isaac Leonard. Na tuchambue kitu kidogo kabla tujakuja kwenye tahariri. Na I have been seeing and checking things. Kwa sababu leo kufuatiana na kile ambacho kimekuwa uploaded na unasikia kabisa Watanzania majirani wetu wamefanya ile kitu. Wameambia Wakenya go slow, hapa ni Tanzania. And Samia Suluhu alikuwa anasema wameharibu kwao, wanataka pia kukuja kuharibu kwetu. Lakini kimsingi tuangalie kile ambacho kinafanya kwamba Samia Suluhu akasirike. Ni kile kwamba Samia Suluhu ameelewa kwamba kwenye taasisi ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi huwa mara nyingi wakitangaza ripoti kwamba huyu ndiye rais wa nchi ya Tanzania, inakuwa ndivyo hivyo, hakuna kupinga lolote na hakuna lile ambalo litakalolisema kwamba haifai. Hapana, kile kipo ni kwamba vile ulivyoambiwa kwamba yule ambaye ni amechaguliwa nchini Tanzania katika jamhuri yetu ya Tanzania ndiye huyu, sasa ndiyo huyo. Na ikakuwa kwamba kuna tofauti pia kwamba wale ambao wanachaguliwa kwenye tume ya uchaguzi huwa wanachaguliwa rasmi ama wanateuliwa rasmi na rais wa nchi hiyo ya Tanzania, na hawa hawafuati masuala mengine. Na pia wakati wa uchaguzi hauwezi ukaenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi ikiwa kwamba kweli kama huenda unafikiria kwamba uchaguzi wenyewe umeibiwa. Na hayo ndiyo yule ambaye ni kiongozi wa upinzani anajaribu kulalamikia na akisema kwamba haifai, na anataka kwamba vipenge kama hivyo viweze kuangaziwa haswa kwenye katiba ya nchini ama katika Jamhuri ya Tanzania. Naam, turejee nchini. Nchini tuna mtu ambaye anaitwa Sudi. Na Sudi sasa amefurahia kitendo hiki cha Twitter kufungwa pale mtandao wa X.
Hey, nimeona asubuhi Twitter, TikTok, Facebook na redio inawaka moto. Hata sijui Wakenya walifanyiwa nini huko Tanzania. Kwanza ingekuwa mimi ningewaweka viboko. Hii kimbelembele yetu ya hapa Kenya msipeleke nchi nyingine. Hapa kwanza Tanzania ni mzuri sana. Enda hapa West Africa. Hata huwezi ongelea siasa uulize ati hii siasa hapa inakaaje. Hii freedom tuko nayo ni mingi. Unaweza tusi kila mtu, unaongea vile unataka. Hii kimbelembele yetu hii msipeleke kwa nchi nyingine. My friend. Kwanza ningekuwa Mama Suluhu, ningeweka hawa viboko mbili mbili siku mbili kama dawa, ndio warudi nyumbani wakiwa na heshima. Hii kimbelembele yetu ya Kenya na freedom na demokrasia tuko nayo. Fanyeni tu hapa, lakini msidhani mtapeleka hapa kwingine hapa nje. So hii kelele yote mnapiga, kwanza hawa watu walihurumia tu kwa sababu ni marafiki yetu. Ingekuwa tu hawatujui hiyo ujuaji mko nayo. Sasa mnajifanya tu mnataka kwenda kufanya kesi ya Tanzania. Si mmemaliza kesi kwa hapa hii makoti yetu hapa. Tumsaidie watu wenye wajiwezi wamezama huko kwa mapriso. Wamezama huko, hakuna mtu anafanyia kesi huko kotini hapa. So mjitolee mfanye free. Hii kimbelembele hii muache tafadhali. Na I wish mngekuwa mnajua demokrasia yetu ndio yani mko na demokrasia, mko na freedom ya kila kitu, lakini msipeleke kwa nchi ya wenyewe. Hiyo ujuaji yetu hii, hiyo ujuaji yetu ya Kenya hii iishie tu hapa Kenya. Kama ningekuwa Mama Suluhu, lakini Mama Suluhu chonjo kabisa. Waikuja next time, make sure wamekula maharagwe. Wajue hii ujuaji ya Kenya huwezi peleka kwa nchi nyingine. Ungeweka hao viboko hawa. Haisi sawa tu.
Kumbuka kwamba mtandao wa X umekuwa ukifungwa kwa nchi zingine kama Marekani ilifunga mtandao wa TikTok, lakini ghafla baadaye ikafungua kwa sababu inaelewa rights za wananchi. Na pia hapa Tanzania wamefunga mtambo wa X. Unaona, Sudi anafurahia sana, na kulingana na watu ambao wanakuwa karibu sana na rais wetu, Rais William Ruto, ni huyo Sudi. Tujiulize, Sudi mbona anafurahia? Mbona anasherekea? Unajua Sudi ni mtu wa kitambo tuseme, na ni mtu ambaye ana mazoea ya kufanya kitu kama mwanaume pasi na kufuatia kulingana na tamaduni za kwao, kwa sababu kila mtu anatoka kwa jamii yao. Tamaduni zao ni kwamba mwanaume akisema kitu amesema, na ikiwa ni mzee wa mji akisema kitu amesema, pasi na kufikiria kile ambacho kitampata yule ambaye akubaliana naye, na hawezi akakubaliana mahosia ama mahusia ya huyu mwenzake. Na sasa tukiangalia Sudi alivyokuwa pale amefurahi akisema kiherehere cha Wakenya kimekoma, kwa sababu amefurahia kwamba huyu Martha Karua alivyohamishwa, alivyoambiwa kwamba alivyofurushwa kutoka Tanzania, akaambiwa sasa rudi kwenyu, na huyo ndiye Samia Suluhu aliyekuwa akimratibu pale akisema kwamba huyu hawa ambao, like hivyo hakusema kwamba ni nani, lakini anasema hawa ambao. Unajua hata Boniface Mwangi alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa deported. Na unaona, yani sasa nikuulize, shida ya hawa ni gani? Maana walienda tu, wako na passports pale hapa na pale, wakaenda pale. Sababu kama kitu cha kwanza unachohitaji ukienda pala popote lazima uwe na passport. Kwa hivyo ukiwa na passport lazima uingie kwa nchi nyingine. Kwa hiyo unaporuhusiwa na passport kuingia kwa nchi nyingine, inaruhusiwa kwamba ukiingia umekubaliwa. Kwa hivyo wakati Martha Karua alipoingia Tanzania alikuwa na passport rasmi ya kuonyesha kwamba ameruhusiwa kuingia Tanzania, kwa sababu passport ukiwa nayo inakuruhusu kuingia kwa nchi zingine. Kwa hivyo alivyoenda akaingia pale Tanzania alikuwa na ruhusa kamili kwamba alienda pale ili akaweze kufanya nini? Kusikiliza kesi ya yule ambaye ni kiongozi wa upinzani wa Tanzania ambaye ako kwenye mahakama, na kwenye mahakama hiyo kulikuwa na kusikiza kwa kesi. Kwa hiyo wakati walijua kwamba Martha Karua amefika, kwa hivyo walijua bado kuna wengine ambao watakuja. Wengine wanapokuja wakiingia pale, itakuwa ni shida. Maana ndiposa ukapata kwamba wakati waliingia, mmoja akiwa ni anaitwa nani huyu, the ex Chief Justice Willy Mutunga alizuiliwa. Yule ambaye aliruhusiwa ni Maraga ambaye hatujui vile aliingia, na Boniface waliweka korokoroni. Kama Boniface yeye aliwekwa kwenye seli, alilala kwenye seli ndipo akakuwa deported, kwa sababu alijua huyu naye ana yake. Swali tunalojiuliza hasa, wewe unafaa kujiuliza kama Mkenya, ni kwamba mbona Sudi anafurahia? Na ukiwa wanasema kwamba ukitembea na mtu ambaye mawaidha yake ni haya, kwa hiyo ujue kile ambacho kilisababisha hata Kenya ilikuwa kwenye hatari ya kufunga mitambo ya kijamii. Haya, Sudi ni mmoja wao. Kwa hivyo wakati tulikuwa na hatari ya mambo haya ya kusimamishwa kwa mitandao ya kijamii, ilikuwa ni advice number one. Ukisikia mtu akiongea hivi, Sudi is one number one. Sudi number one akisema kwamba tufunge mitandao. Kwa hivyo wewe ukijaribu kuangalia hapa ni kwamba Sudi anasema, ukiangalia hapo ni kwamba anasema katiba ya Kenya ambao iliruhusiwa kufanya kazi 2010 inafaa ikarabatiwe. Kwa sababu unavyoangalia hapa anasema kwamba yani watu wako na uhuru mingi. Kwa hivyo ni kumaanisha nilivyokuambia, watu ambao wanatoka jamii fulani wameelewa kwamba wakisema wamesema, hawataki kujua feelings ama hisia za wengine, hawataki kujua haki za wengine. Kwa hiyo Sudi ni mmoja wa wale ambao wakitaka, wakiona kwamba yale ambayo yanawahusu wao wenyewe anakubaliana nayo, lakini yale ambayo yanahusu mwananchi, hasa kama haki ya mwananchi, hakubaliana nayo, hakubaliani. Katiba yetu iko kwenye hatari, hasa kwa viongozi ambao tunao kwenye jamii. Tuangalie 2027, chagua mtu ambaye kweli Atabadilisha jamii, ataelimisha jamii na ambaye ana uwezo wa kusikiza jamii. Kwa hiyo itatusaidia sana. Ndio uchambuzi kwenye tahariri ambayo tutaweza kuipata baadaye. Jina langu ni Isaac Leonard, endelea kusubscribe, itakuwa ni furaha sana tukiendelea kusupport hapa, kwa sababu ukinisupport hiyo tu ndiyo raha yangu na nitaweza kuendelea kwa njia ya taratibu. Mungu kubariki sana, tupatane tena kwenye tahariri ambayo kwa kweli hunioni kwenye video. Kwa hiyo tuendelee kusukuma hii kazi na kweli tutaendelea kufahamu. This is where we make politics easier to understand. Goodbye and have a blessed day.